Sasa tuambie Golden Girl tuone kama atatoboa hapa.
Eliza. Mimi nimechoka.
Ila Eliza, huu mwaka unakwenda kula peke yako wewe tu kwa maamuzi yako, sababu toka umeingia hapo umesema unatarajia kuondoka na mwenza.
Eliza.
Naomba usogee hapa mbele. Eliza, unapenda mwanaume mweusi? Hapo hapo simama. Mr. Right ni mweusi. Eliza, sifa karibu zote ambazo ulikuwa unazihitaji kwa mwanaume anazo Mr. Right. Sasa Mr. Right ana kidumu cha miaka mingapi? Kidumu kama kidumu. Kama namiona vile.
Kwa kidumu alichokuwa nacho hizi bullet hata tu sija akatuletea shida.
We, ukimwongezea bullet.
Ah, ukiweka bullet unaharibu. Safi. Mr. Right.
Yes.
Eliza yuko pembeni yako hapo.
Sa.
Mimi naomba nikae kwa kutulia hapa. Naomba nikupe muda ambao wewe unahisi utaona unafaa kumshawishi Eliza akuamini, akuelewe, uondoke naye ukae naye mwaka mpya kesho.
Sa. Eliza, unahisi sifai kuwa na wewe? Toka nimeingia hapa, toka nimemuona, nilisema we anafaa. Anafaa sana. Ama mnasemaje? Sina maneno mengi zaidi, nahitaji kuishi, tuishi, tutengeneze future. Basi.
Eliza, unajua cha kufanya. Karibu.
Mimi nasema Mr. Right na andazi, nachagua andazi. Kwa jibu langu ni no.
Eliza, naomba urudi kwenye nafasi yako. Na Mr. Right, my brother. Kumbusha jina lako, Yusuf.
Naitwa Freddy.
Yes, Freddy. Sio vunja bei lakini. Yes, Freddy, tumekuwa na wakati mzuri na wewe hapa.
Sawa sawa.
Na Eliza amechagua andazi dhidi yako. Unaionaje?
Mimi niseme kitu kimoja hivi. Unaweza kumchagua mtu kwa uso, kwa sura. Mimi naamini kwamba hawezi, mpaka anakataa hawezi kuzimudu sheria za Kisukuma. Ndio maana akakimbia. Wasukuma sisi kwetu tunafanyaje? Hawezi kuwapikia watu 10 kama kaamua kukimbia. Ndio maana akakataa. Sisi kwetu Usukumani, ili uwe mwinga bora lazima uweze kupika fugo ya watu 10, au sio? Nadanganya? Nilimchagua, nilihisi anaweza kakubali, ndio maana akakimbia.
Wewe Mr.
Hawezi.
Right wewe.
2009 hiyo sio tatizo.
Ameogopa vitu vingi, ameogopa vitu vingi. Asante bro, asante Freddy. Naomba shushia na mwamba wao kidogo. Shushia na mwamba wao. Naomba mletee dawa, doctor. Mletee dawa. Hiyo dawa sasa na muda ambao
Sasa Freddy,
Yeah.
unaiona hii? Hiyo unakunywa ni mwamba wao. Hiyo mwamba wao unapatikana kwenye maduka yote. Nadhani unajua eh?
Sawa.
Duka la Mangi, duka la Mwaisa, inapatikana kwa shilingi 600 tu.
Sasa.
Na hii inaitwa Bullet ambayo inaweza kukusaidia wewe kama ni unafanya mazoezi, inasaidia kukupa nguvu, inakupa energy, lakini kwenye misuli yako pia.
Asante.
Ila hii ningekushauri mimi kwa kutumia, kwa sababu Bullet naijua balaa lake.
Sasa.
Wewe una kidumu cha miaka 14. Umeelewa eh? Kwa hiyo ningekushauri tu uitumie baada ya ukikipunguza kidogo, unaendelea na hii, kwa sababu utapanda mnazi sana ndugu yangu.
Sasa.
Umenielewa eh? Kwa hiyo bullet inasaidia sana, ni imetengenezwa kwa kutumia mmea ambao unapatikana Maka, tokea Maka.
Sawa.
Ni nzuri na ziko vidonge 60, unatumia karibu
Okay.
Kimoja asubuhi, kimoja jioni, viwili kwa siku.
sana. Kimoja jioni, kimoja asubuhi.
Nataka nikupe nafasi ya upendeleo kwa sababu wewe umehusika kwenye ku design na kutengeneza hii stage.
Ndiyo.
Sawa eh?
Yeah.
Weka namba yako.
Kwenye Insta napatikana kama official 7 day na yeah.
Official 7 day. Aha.
Kwenye Facebook unatumia Fred Nyanda Enoch.
Okay.
Alafu WhatsApp namba ni 0716 32 83 74. Kwa atakayependa kushare na mimi setup kama hizi tunafanya, karibu sana.
Mpigeni makofi Freddy. Thank you very much bro. Asante sana. Na hizi ndizo faida ambazo unazipata kwenye stage ya Mr. Right. Umevaa kaptura leo?
Mr. Right kanichosha. Miaka 14.
We kuweza.
Ila ngoja mimi nilikuwa nina swali. Afu ile swali limenijia wakati yeye ndo anaondoka. Sasa hapa tu discuss. Miaka 14. Kwa manake unajua umempa ile bullet, nikawaza manake Mr. Right anaweza akawa ni virgin.
Kasema alishatendwa. Hiyo miaka 14 katendwa mwenzio jamani.
Maana nimewaza ni miaka 16.
Kuna kile kiemoji kinafanyaga hivi.
Aya, amka basi, imetosha.
Sikiliza. Ni vitu ambavyo vinawezekana kwa sababu mimi yeah.
Nguvu si.
Kilo ni nyingi.
Binafsi mimi nimesoma seminari. Na seminari pale walikuwa wanalelewa mapadri watarajiwa. Kwa hiyo nilikuwa natoka naelekea na kuwa padri. Kuna hatua mpaka kuwa padri. Na padri anakwenda mtu ambaye ni kamili, mwanaume kamili rijali. Na wale hawaruhusiwi kuwa na mwanamke. Kwa maana hiyo kama ule muda wote ule mpaka ufike kuwa padri ni zaidi kama miaka 20 hivi. Ni almost miaka 20. Kuwa padri ndo maisha.
Ndio.
Kwa maana unaweza kawa bado uko sahihi, yani uko mzima, buheri wa afya, rijali kabisa, ukiamka wanawika, sawa eh? Lakini ukaweza. Kwa maana yule bwana kutoka 2009 mpaka 2023 bado anaweza kama ametoboa. Ni vitu ambavyo vinawezekana.
Lakini mkono.
Eh?
Lakini
Anatoboaje? Yaani mimi Garabi, shida ni kwamba hivi.
Mkono.
bora umempa bullet.
Yule kashasema tayari alikuwa na mahusiano. Ni mbona mnasahau?
Subiri, nisikilize.
Hata mapadri pia washakuwa na mahusiano kabla.
Nisikilize, hata kama alikuwa na mahusiano miaka 14, kama hajawa na mtu mpaka leo, manake
Wa moto.
kono wangu, kono
Mkono. Nini? Anapanda mnazi.
ulikuwa unatumika vizuri.
Anapanda mnazi. Anapanda mnazi.
Ndio maana nasema bora.
Mtazamaji wa ST Bongo, hii ndio show ya mwisho kabisa kwa mwaka 2023. Tumekuwa na episode za kutosha, of course kichache kidogo kwa season 5.
Yes.
Kesho ni mwaka mpya. Bila shaka tumekuwa na wakati mzuri kwa mwaka 2023 pamoja na season zote ambazo zimepita.
Mwaka mpya Garabi ukianza unapunguza nini? Mwaka mpya unaanza.
So right now tunakwenda kuaga rasmi mwaka 2023.
Ngoja.
Yeah.
Mwaka mpya unakuja. Kitu gani ambacho utakiacha? Tutegemee utakiacha na utaanza tabia gani mpya ambazo hatunatarajia kuzipata new new za mwaka mpya?
Mimi tabia ambayo nitaiacha, mimi tabia zangu zote naondoka nazo, sababu tabia zangu zote ambazo nimeishi nazo 2023 ndio zimenifanya natoboa. Na mimi natoboa kiukweli. Yes, yani kiukweli natoboa. Kwa maana hiyo the spirit ambayo ninayo, sawa bidii na vyote ambavyo navifanya naona vinanipa channels zinazidi kunifungulia mipaka. Kwa maana hiyo mimi hakuna nitakachokiacha.
Okay. Nani utamwacha?
Nitaendelea. Eh?
Nani utamwacha 23?
Nani nitamwacha? Hakuna nitakayemwacha kwa sababu yule ambaye nimekuwa naye toka 2023 inaanza, nafikiri nimeenda naye vizuri. Sawa eh? Yes, wale ambao nimeona sio kweli, tayari nishawapunguza. Wapo ambao nimewapunguza, lakini naenda nao.
Tayari.
Kwa hiyo yule ambaye mpaka leo hii bado niko naye, naingia naye mwaka mwingine.
Hali ya vipi?
New me, new year, new me. Sina hizo ndugu yangu.
New year, new you.
Mimi ni yule yule ndugu yangu.
New year, same me.
New year same you.
Kama nilikupunguza mwaka huu, ndugu yangu, nitazidi kukupunguza. Kama nilikupenda mwaka huu, nitazidi kukupenda.
Yeah.
Kama kuna jambo ambalo nilifanya likaniletea positive impact, ndugu yangu, nitazidi kujifanya, upende usipende. Na kama kuna jambo ambalo niliona kuna namna inapunguza nyota yangu, inapunguza
Vyeo.
vyeo, tunavipunguza.
Asa mimi
So bro, I'm sorry.
Nishapungua.
nasemaje?
We are sorry bro.
Mimi hapa kama tuligombana,
Sorry.
Sorry.
unategemea kwamba nitakuomba msamaha eti mwaka mpya tuanze maisha mapya, tuanze pamoja nini? Wewe ndio ulinichokoza, mimi sio mgomvi. Tuendelee na shughuli.
Kwa msamaha sio kosa, lakini kama unahisi
Tugombane. Sio shida. Yaani kwamba tunaanza mwaka mpya, tupatane shoga yangu eti yaliyopita ni usiundwele, tulipoishia twende.
labda swala la kizushi ni kwamba wakati mwaka 2023 unaanza, kuna malengo ambayo ulikuwa umejiwekea yalikuwepo,
Ndio. Malengo yalikuwepo.
na malengo hayo umeyatimiza kwa asilimia gani?
Namshukuru Mwenyezi Mungu na namshukuru Mwenyezi Mungu.
100.
Kiukweli mengine hayajafika vile nilivyotaka kwa sababu yamekuwa kiukubwa zaidi. Na kuna mengine, unajua mipango sio matumizi. Na tunayoyapanga kwenye maisha yetu ni mipango tu ili kusudi tuweze kuishi kwa ratiba, tusiishi vululu vululu. Lakini Mungu anakuwa na mipango zaidi juu yetu. Katika mwaka 2023 kuna watu ambao nilikuwa nao, ndugu zangu au familia yangu, kuna wengine nimewapoteza, marafiki zangu. Kuna watu ambao walikuwa ni washikaji zangu, nilitegemea mwaka 2024 tunaingia pamoja. Hatuko tena, sio washikaji, lakini kwa sababu tunaonana kama hivi fresh tu, tunaishi na tuko hapa, tutaniona kupitia Mr. Right nikiwa na washikaji zangu Gara B na Alia, mambo ndo kama hayo.
Mimi niseme tu kwa Alia, nimefurahi kufanya kazi na wewe kwenda unafunga mwaka.
Yes.
Ni binti ambaye kwanza tulikumiss kwenye TV, umerudi na umerudi kwa energy fulani hivi ya kibabe sana. You're doing good.
As always.
So sikuwahi kudhani kama kuna siku nitakuja kufanya kazi na wewe.
Yeah.
So imetokea nafanya kazi na wewe, nafurahi na enjoy na uko vizuri.
Oh.
So I'm looking forward kwa mengi mazuri kwa mwaka 2024. Mungu azidi kutupatia afya na nguvu tuweze kufanya vitu kwa weledi zaidi na vingi zaidi, pengine zaidi ya hapa.
Yeah.
Hello Mr. Right.
Oh yeah.
Nikienda you're welcome darling. Lakini pia nikienda kwa Luludiva, wewe you are one of the very hard working kind of girl na kukubali sana.
Yeah.
Wewe ni mpambanaji. Mimi nakufahamu personally kwa sababu wewe unapambana kweli kweli. Yes, mimi sikutani na wewe kwenye Mr.
Yeah, thank you.
Right pekee, na kuona kitambo kwenye mamiziki huko, lakini nakutana na wewe kwenye maigizo kule, si ndio?
Yeah. Yes, yeah.
Lakini kwenye Mr. Right tupo hapa, bado una mabiashara yako unafanya.
Thank you so much.
Kwa maana hiyo mimi nakuona pia mbali sana, nafikiri nakwambiaga nakuona mbali sana.
Yeah. Thank you. Yeah, kila siku.
Keep on pushing girl, utafika mbali, una kitu.
Mbali. Oh yeah.
So mimi nakutakia kila la heri.
Asante.
Nawapenda sana dada zangu, nawapenda sana. Msilie, msilie. Ni maneno kutoka kaka yenu. Keep on pushing guys. Keep on pushing. Wewe una mpango gani kwa mwaka 2024?
Woo!
Mtuambie kupitia Instagram, si ndio? At Mr.
Yes.
Right Show ama ST Bongo pale ST Bongo TV. Yes, warembo, ndo mwaka unaisha hivyo. Mnaondoka mkiwa peke yenu.
Yule pale anasubiri mwenye mshahara mwisho wa mwezi, yule
Nani? Zarish.
Ndio tunaambia hivi, new year is coming.
muondoko
Where's your boyfriend?
Where your boyfriend?
You are sitting alone.
yule anasubiri ambaye atamwachia acheze kigodoro hadi asubuhi.
Lonely.
Ehe. Eti Nifa, bado una mpango wako kigodoro iko pale pale?
Ndio.
Alafu kuna yule pale anasubiri mwanaume mweusi.
Eliza. Eliza, unakwenda kumaliza mwaka ukiwa single, mwanamume mweusi hajatokea.
Naam.
Waliotokea umewakataa.
Ndio hivyo, nasema alhamdulillah.
Nasema alhamdulillah. Huyu ambaye alipanga kumpeleka Bukoba. Alipanga kumpeleka Bukoba.
Na mkaongea kihaya.
Kio makiumire.
Ah.
Aha.
Kuna huyo hapo pembeni yako lakini anasubiri msomi.
Gladi.
Huyo hapo.
Utaondoka peke yako kweli, mwaka unaisha huo.
Na mwenye ndevu.
Kesho.
Glad umeshindwa kumchukua Yusufu yule saizi ungekuwa unapiga I got money baby, I got money.
Yani Freddy.
I got money, baby, I'm
Jamani,